Niliabiri gari kuelekea maeneo ya Lakisama huko Babadogo. Naam, nilikuwa na miadi na mwalimu mkuu wa shule ya Gripshan Academy. Kama kawaida yangu, niliketi kule nyuma na kutulia nikisubiri gari lianze mwendo. Aliingia mwanadada mmoja mwenye kimo cha haja. Msichana huyu alikuwa mweupe, kiuno chake kilisababisha umbo lake la nambari 8 kuonekana. Hakuwa mnono sana wala mwembamba, ila makalio yake yalinitia upofu wa muda. Msichana huyu aliketi kando yangu nami moyo ukawa unanipiga mbio, asikwambie mtu. Msikilizaji, ngozi ya mkono wangu uliguza wake na nikazidi kuchanganyikiwa isee. Nikawa najiuliza maswali mengi sana kichwani. Huyu msichana anatoka wapi? Anaenda wapi? Anaweza kuwa na mchumba? Hayo ndiyo baadhi ya maswali yaliyopita kichwani mwangu. Ghafla macho yangu yalitazama yake na damu yangu ikachemuka zaidi. Kwa kweli msikilizaji, sikujua kilichokuwa kinafanyika nami. Huko nyuma tulikokuwa tumeketi, viti vilijaa na ikawa tumebanana sana. Siwajua mambo ya matatu huko Nairobi bwana. Naam, mwili wangu ukawa umeguzana na wake sana na nikawa najisikia raha sana. Sikuweza kuvumilia. Niliamua kumwamkua binti huyu. Hello, hujambo? Nilimsalimu huku nikimtazama usoni. Si jambo, alijibu kwa haraka kisha akaangalia nje. Nilijihisi vibaya sana kwani niliona kama huyu dada amenidharau sana. Nilihisi nimekereka ila nilijitia moyo na kuendelea kwani nilikuwa nimeweka nia ya kumjua dada huyu. Hata hivyo, alikuwa binti ambaye mwanaume yeyote yule hangeweza kumpita. Hangeweza kumpita hivyo hivyo, pengine jogoo awe hapandi mtungi. Nilipeleka mawazo kule, niliwaza jinsi ningeweza kumkamata na kumgeuza geuza kwa ajili ya kumtia shetani wewe. Niliangalia kifua chake na lips zake, nikawaza jinsi tungeweza kubadilishana mate. Hakika haya yalikuwa mawazo ya kishetani, I say. Naitwa James, nilimwambia huku nikishusha pumzi. Huyu dada alisalia kimya. Wewe unaitwa nani? Nilisisitiza huku nikimshika mabegani. Naitwa Joy, alisema huku akitabasamu. Basi huyu nishanyakua. Lazima atajipata kwenye kasri langu. Nilijipiga kifua kimoyomoyo huku nikiwa na furaha isiyo na kifani. Niliamua kuendeleza mazungumzo. Unaishi kwenye mtaa upi hapa Nairobi? Mimi siishi Nairobi. Nimekuja kutembelea mtu. Utashuka wapi? Nitashuka hapo Allsops ambako nitakutana na mwenyeji wangu. Niliinua macho na kutazama nje na gari lilikuwa lishafika Allsops. Allsops ni hapa. Joy, unaweza shuka. Ila naomba namba yako ya simu, tutazungumza zaidi. Ni sawa James, leta simu nikupe. Nilimpa simu yangu, akaandika namba kisha nikamwelekeza asave kabisa kabisa. Baada ya yeye kushuka, mimi niliendelea na mwendo kwani sikuwa nimefika nilikokuwa naenda. Hawa binti wa aina hii bwana ni watu wasioaminika kabisa. Huenda anaenda kwa boyfriend wake. Nilisema hivyo kisha nikakata tamaa. Kwa hakika sikuweza kumpigia jioni ile jinsi nilivyoahidi. Nilimaliza mwezi mmoja kisha nikaamua kujaribu. Hello Joy. Jina langu ni James. Ulinipa namba yako tukiwa kwenye gari kisha ukashuka hapo Allsops, wakumbuka? Oh James, nakukumbuka. Mbona hukunipigia jioni ile jinsi ulivyoahidi? Msikilizaji, swali hili lilikuwa gumu sana kwa kweli. Ila mtoto wa kiume hakosi jibu. Nilijieleza vilivyo kisha nikaeleweka. Uko wapi sasa hivi? Nairobi ama? Ah, la, niko Naivasha. Si nilikwambia sikai Nairobi? Ile siku nilikuwa nimekuja kutembea kwa jamaa wangu. Oh, ni sawa. Ila Joy, wakati nilikuona hakika nilipagawa. Damu ilinienda mbio, nikahisi Ni kama wewe ndiwe ule mke nilikuwa nasubiri. We James, mapema aje hivyo? Naweza kuamini vipi na nyinyi wanaume ni wajanja sana? Ah, mimi si kama wao. Joy, nilikupenda na ndo maana nimekukumbuka. Nakupenda sana na ningependa tukutane. Ni sawa basi, wacha nifikirie. Ah, we bwana, ufikirie nini? Niambie tu saa hizi nijue. Okay, sawa. Nakupenda pia. Hakika nilishtuka kwa maana sikutarajia binti huyu anipe jibu haraka hivyo. Ila nilikumbuka urembo wake nikasema basi, msichana mwenyewe hakika ni kifaa. Tulianza mapenzi kutoka pale, tukawa tunachati kwenye WhatsApp, kupigiana na hata kuzungumza kutumia SMS. Mapenzi na huyu mpenzi wangu aliyekuwa Naivasha yalinoga sana isee. Msikilizaji, kuna siku nilimpigia Joy simu. Hello love. Hello babe, uko vipi? Niko poa nashukuru. Naivasha hali vipi? Naivasha kwema, hakuna baya. Nafurahi kusikia, ila nimekumiss sana. Nimekumiss pia dia, na ninakutamani, natamani kutiwa, kwani nimemiss sana. Usijali babe, uje Nairobi tuonane. Nitakufinya hadi uridhike. Ni sawa, nitakuja ile unitumie nauli. Kutoka Naivasha hadi Nairobi hela ngapi? Ni shilingi 400 tu. Oh, ni sawa, utakuja lini? Nitakuja Jumatano. Oh, una siku moja tu ambayo ni kesho. Ndiyo. Basi nitakutumia nauli kesho jioni, ujipange Jumatano uje. Ni sawa, nakupenda. Nakupenda pia. Tulikata mazungumzo kisha nikaanza kuwaza jinsi nitakavyompokea mgeni wangu. Kwa kweli, siku iliyofuata nilijitahidi nikamtumia Joy shilingi 600. Nikamwelekeza kuwa 400 ziwe nauli kisha 200 atumie kununua chochote kile atakachotaka barabarani. Nilianza kufanya usafi chumbani mwangu na kupanga vilivyo. Siwajua ukielekea kupokea mgeni wa kike bwana. Baada ya usafi nilimtumia ujumbe Joy akajibu, kisha tukazungumza kwa kiasi cha haja. Tulizungumza mengi ikiwemo jinsi tutaweza kunyanduana pindi tu atakapofika. Hakika tulizungumza sana, nikajikuta napitiwa na usingizi. Nililala nikaamka saa 3 asubuhi siku ya Jumatano. Niliweka simu charge, nikaosha vyombo kisha nikapika chai huku nina furaha kwani ilikuwa siku mgeni wangu angefika. Mida ya saa 6 hivi nilinyanyua simu kumpigia Joy anieleze ni wapi alikuwa amefika. Kwa mshangao wangu simu yake ilikuwa kazimwa. Nilijitia moyo pengine itakuwa shida ya network. Moyo ulianza kupiga mbio sana aisee. Nilijaribu tena na tena bila mafanikio. Ilifika mida ya saa 12 jioni. Simu ya Joy bado mteja wa nambari. Nilikata tamaa huku nikiwa na hasira sana. Mbona Joy afanye hivi? Si angesema tu ukweli, hawezi kufika. Mbona nipe maumivu hivi? Nilishiwa nguvu nikashindwa hata kunyanyuka kutoka kwenye godoro langu. Kumbe hivi ndivyo wanaume wanaoliwa nauli huhisi. Kweli ni uchungu sana, asikwambie mtu. Joy alifungua simu mida ya saa 5 usiku huku nilikuwa nimelala. Niliamka asubuhi iliyofuata Alhamisi nikakuta ujumbe wake. Samahani sana James, jana simu ilizima charge, mama naye akawa na safiri na singeondoka niache wadogo wangu peke yao. Kwa kweli ujumbe huu ulizidi kunikera sana. Nikashindwa hata kujibu. Joy hakupiga tena wala kutuma ujumbe, nami pia sikumtafuta. Hapo ndipo mapenzi yetu yalipoishia, nauli yangu shilingi 600 zikaliwa. Naam, msikilizaji, mtunzi na mwandalizi wa hadithi hii ni Jackson Alwang'a. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Halisi Kenya Studios kwa burudani na hadithi zingine za kusisimua. Huu ni mwanzo tu, kuna mengi mazuri yatakayofuatia. Na kutakia usikivu mwema wa hadithi zetu zitakazofuata. Jina langu ni Jackson Alwang'a.